Kazi kwa mshahara, akasema kikaitishwa kikao, watu wamejaa, kainuka, jamani, shehe kanitongoza. Angalia mawalii wa Mungu, watu zaidi ya 5,000 6,000 wamekaa mahala. Unasema sasa shehe kanitongoza, shehe wenu huyu ovyo kabisa. Wamama wale wameangua vilio, wakamwita yule mdada ndani, we binti, laana gani unatafuta hii? Yule binti kwa mshtuko na woga anaona hili jambo lililozua ni kubwa, akasema mimi nimetumwa jamani na huyu mzee. Limeshakufa lile laanatullahi alaihi. Silitaji jina kwa sababu tutamuongezea adhabu tu. Unaona ajabu ya Mungu. Shekhe anaulizwa sasa, manake serikali imekuja pale, ya bali wasijui wajumbe wa nini, wenyekiti wa nini sijui wa serikali, wajumbe wa nyumba kumi wote wameitwa, wakamwambia mzee, huyu binti anachosema ni kweli? Akamwambia ndio, ni kweli. Naona balaa hiyo? Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unasema sema kabisa hivi hivyo, nimemtongoza. Sasa ni hukumuni, mtu aliyokosea kwa kawaida adhabu yake ni hukumuni. Vilio. Unaona? Kikao kimeishia hapo sasa. Nani anaweza kumhukumu shekhe wake? Yule binti kule ndani akawaambia wanawake, kanituma mimi, hajamtongoza shekhe, lakini huyu kanituma akasema niseme hivyo. Wamama wakatoka wakaliangusha uwanjani. Jamaa huyu mtoto anasema kumbe huyu bwana ndo aliyomtuma. Muridi, unajua hasira zao, wamemng'ang'ania yule bwana, muweni. Shekhe sasa ndo kageuka wakili, msimpige, mwacheni, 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 mwacheni. Akili yake imeona akifanya hivyo ni sawa, basi mwacheni. Wakamwacha yule bwana. Alikuwa tajiri sana. Unajua utajiri wa zamani ni mifugo, ng'ombe 1000, mbuzi na kondoo 10,000, nyumba hizi 50 ngapi, lilikuwa tajiri. Basi baina ya hasira ya wale muridi, wale walikuwa muridi kweli, uchungu ule shekhe wao kukashifiwa vile, wale mabwana wakalia kilio kikubwa. Wallahi Mwenyezi Mungu alisikiliza kilio chao mpaka panakucha. Yule bwana hana mbuzi hata huyu, hana kondoo hata huyu, kwa sababu walikuwa ni wengi sana, walikuwa akiwaacha maporini, wanaishi porini. Unachungaje kondoo 10,000 20, ng'ombe 3,000 4,000, wanalala wale. Hawa watu wafiki wanasema ghairu saima, wanyama wasiochungwa, sio wale hata zaka huwa hawana, kwa sababu hata hujui walichokula. Basi wameungua wote, yaani moto ulikotoka anajua Mungu, lakini wameungua wote. Yaani taarifa asubuhi zinakuja, wachungaji wanamletea taarifa, mzee, huna ng'ombe, huna kondoo, huna mbuzi hata huyu. Moto ulikotoka anajua Mungu, wameungua wote. Yule bwana analilia ng'ombe wake, analilia na mbuzi na kondoo wake. Nyumba zimepokea nyumbani asubuhi, nyumba, kila nyumba imeshika moto. Yaani watu wanaomjua yule bwana wanasema siku tatu nne, masikini wa kawaida hana nyumba, hana chochote, anakuja kwa shekhe kulia, shekhe nisamee, nimekosa, sirudi. Shekhe alimwambia sio mimi ulionikosea, wala shida zinazokupata mimi sihusiki, hao muridi wenzako ndio waliokumaliza. Vile vilio vao na ile hasira waliokuwa nayo kwa yale ulioyafanya ndio inayokumaliza. Yule bwana atafute vijisenti kama kwa kukopa, kwa kuazima, atengeneze sadaka, aite wenzake awatengenezee chakula, aombe radhi wamsamehe, ndo kasalimika kufa yeye. Ushaona muridi hapo? Hao ndio muridi, hao ndio muridi. Ina maana yule shekhe wao alichokuwa akiwaambia walikuwa wanakijua, wamekishika. Na yule bwana alikuwa ni sahibul karama, tena sahibul karamati dhahira, alikuwa ni mtu wa karama hasa, kwa sababu baba yangu mzazi mimi ni katika makhalifa wa huyo mzee. Ananiambia katika kadhia alizoona za ajabu, yule mimi baba yangu mzazi aliandikishwa na majeshi wakati ule kwenda vitani, vile vita vya dunia, vita vya dunia vile. Baba yangu katika askari waliochaguliwa naye aende vitani alikuwemo. Akaja kumwaga shekhe, shekhe, nimechaguliwa ninakwenda vitani. Mzee yule akasema yeko Wewe na vita wapi na wapi? Wewe vita vako shike, piga panga, upigane jihadi. Hiyo ni jihadi, hakuna kwenda huko. Yule mzee akasema, sasa siendi na nishachaguliwa, nitafanyaje? Asema hauendi, wewe acha presha yako bwana. Nifanyeje sasa? Kule kwetu kuna mtu unaitwa mgude. Wale Waluguru migude mnaijua. Ule mti huo unaota hivi, yaani kutoka chini mpaka juu. Ni sisimizi, unamjua yule mdudu hawezi kutambaa huo mti, unateleza hujapata kuona. Unakuwa na matawi mwisho kabisa ule mti, yaani hapa katikati unanyoka hivi, haunaga matawi. Sasa mjusi hapandi nyoka.